Tumerejea katika NTV sasa. Leo mjadala umenoga sana kuhusu nambari 4 katika ligi ya Premier Uingereza kati ya Liverpool, Manchester City na Arsenal. Gani itachukua nambari 4 na gani itakuwa nambari 3? Sasa tunaye hapa Chalo Munyao anasema sio ni vile Liverpool watakubali kupoteza game yao ya mwisho, vile vile Manchester City, Arsenal wakubali kucheza Europa. Charles Were naye anasema msimu huu Arsenal huenda wakakosa kumaliza katika 4 bora ikizingatiwa upinzani mkali uliopo kuwania kujiunga na ligi ya mabingwa. Mwingine hapa mwenye matumaini ni kwamba Job Madhaya anasema mabingwa ni Chelsea FC namba 1, Tottenham namba 2, Manchester City namba 3, Liverpool namba 4, Arsenal watanisamee msimu huu. Ni maoni tu ya wengi. Kuna mmoja hapa Rashid, sijui kama unakubaliana na hii picha hii. Kuna mmoja anasema Rashid Abdalla, Bayern wakisikia Arsenal timu yao haiko UEFA Champions League msimu huu wanasononeka ajabu. Nakumbuka magoli 4-2. Lakini kuna Joyce Mulati hapa na matumaini makubwa, anasema kwamba Arsenal na Liverpool zitaingia katika 4 bora. Mwisho ni Manu Juma naye anasema Liverpool na Manchester City bila shaka watakuwa miongoni mwa 4 bora. Arsenal hawana lao, waelekee jiwe. Maswala ni kama hayo katika mitandao. Rashid Abdalla.
Niseme kitu Nimrod, lakini anayesema kwamba Bayern wanasikitika, siwezi kubaliana na maoni hayo. Nafikiri kwamba ilikuwa ni sadfa tu kwamba kila draw ikifanywa inatokea kwamba lazima Arsenal acheze na
Naam. Lakini ni sadfa kufungwa magoli mengi mengi tu.
Nimrod, tutazungumza baada ya mechi ya Ajax.
Sawa, sawa.
Kwa sasa una kila haki ya kuzungumza, tusubiri Jumatano alafu Ijumaa nyingine tutazungumza kwa kirefu.
Sawa.
Lakini kabla tuweze kuendelea mbele na mjadala wetu, kuna simu ambayo imeweza kuingia hivi sasa tuweze kupata maoni alafu tuendelee na biashara iliyofanyika hapo jana. Adura, karibu sana.
Yeah, asalamu alaikum bana. Vipi vipi Rashid?
Mungu anasaidia sana kaka.
Salimia hapo wewe pamoja na Jacob Ishe na mgeni hapo. Huyu ni Adura, shabiki mkuu wa Tusker na Man United. Mimi kidogo nasema Kamson rafiki yangu kwanza nashukuru kwa kupatia award alipata jana kwanza. Lakini bado tunafaa tujue kwamba ana mechi bado nzito, ako na Tusker, ako na Gor Mahia, pia naona ako na Sony. So kwa sasa sisi nikaweza kumpatia ile go through kwa sababu pia bado ako na mechi ngumu sana. Alafu kidogo pia tukiangalia ligi ya Uingereza, mimi kwa sasa mimi nahurumia mafans wa Arsenal sababu wamekuwa wakizungumza sana kwa upande wa Manchester msimu uliopita. Oh, sisi kila wakati siku ya Alhamisi. So saa hii mimi ningependa sana pia waweze kutazama kile kipindi cha Chelsea kila siku ya Alhamisi, sababu pia najua kitakuwa cha manufaa kwao sana, sababu pia tumeona na sisi tuko ready kama mafans wa Manchester United, tuna imani ya kwamba next week tutaweza kuchukua kikombe cha Europa Cup na tutaweza kuqualify katika kombe la Europa.
Naam, shukran sana Adura kwa maoni yako. Sijui ni maoni ama ni vijembe umeweza kurusha kwa mashabiki wa Arsenal, lakini tutasubiri kuweza kuangalia itakavyokuwa. Kabla mechi ya jana, Romelu Lukaku alikuwa na magoli 24 akisubiri mechi dhidi ya Arsenal, angalia kama ataweza kuandikisha goli lingine. Ukiangalia mwenzake hapa ambaye ni Harry Kane kwa na magoli 22, lakini jana akafunga magoli 4. Harry Kane na magoli 26 akisubiri mechi nyingine ambayo inakuja ya weekend. Imeibua maswali mengi. Umeweza kumsikia hapa Isi anakuambia kwamba wao kuna biashara ambayo
Biashara bwana.
ilifanyika. Sijui maoni yako ni yapi?
Mchezo wa soka unaambiwa ni mchezo wa makosa. Ukifanya makosa kidogo tu basi yule ambaye ni mshambulizi wa kupigiwa mfano anapopata mpira sebuleni, lengo lake kuu siku zote ni kutupia ule mpira kambani, na ndio wajibu wake huyu Ken.
Naam.
So jana alijituma kadri uwezo wake, akifahamu fika yeye ndiye hasa anashikilia hiyo golden boot, na wakati umefika sasa, amewekwa nje kwa takriban nadhani mechi 10 hivi kutokana na yeye kuuguza jeraha, na sasa amerudi na anapata mazingira mazuri ya kuweza kupachika magoli.
Naam. Naam.
Kwa hiyo minong'ono kuhusiana na mchuano wa jana kuwa labda pengine kuna wale wawekezaji na labda pengine kuna njama ilifanyika kwake kuweza kufunga magoli hayo mane, sio jambo geni. Nadhani tu ni kumuonea huyu bingwa. Kumbuka jana sasa niseme kwamba amefunga takriban hat-tricks karibu sasa ni ya 7 tangu ajiunge na kupiga katika ligi kuu nchini Uingereza. Kwa hiyo kazi yake ilikuwa safi jana na yeye ndiye hasa atachukua ili taji.
Hamna akachukua litaji. Tarudi kwa mzee wa biashara ataweza kutueleza zaidi aliyeweza kuyachukulia. Lakini tuje kwa Romelu Lukaku magoli 24, Alexis Sanchez magoli 23. Arsenal dhidi ya Everton ndio itaamua endapo mtu ataweza kumfikia Harry Kane. Unaona kwamba Harry Kane Atawazwe tayari mshindi wa kiatu hiki cha dhahabu ama kuna uwezekano akaja either Sanchez ama Lukaku akaweza kuchukua?
Kwa kweli mambo ya mpira hayatabiriki, ni vigumu sana, lakini kulingana na fomu ya Harry Kane kama alivyotaja, ambaye amekaa zaidi ya nadhani takriban mechi 10 nje, ambao akina Lukaku walimuacha, akina Sanchez walimuacha, na hivi sasa aliporudi tumemwona akitingisha nyavu mechi baada ya mechi mpaka amewapita wote wawili.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo kwa maoni yangu, ukiangalia mechi ya mwisho wanacheza na Hull nadhani Wanacheza na Hull City ambao tayari washashuka daraja, nadhani atapachika mabao mengine na atatawazwa bingwa.
Wanacheza na City ya. Atawazwa kama ataweza kuja. Tuje kwa msema kweli, maana hao wameweza kuzungumza kama wachanganuzi. Tuje kwa Jacob Isia. Biashara ilikuwa wapi hadi kumfanya Harry Kane kwamba jana apewe ulaini wa magoli 4?
Naomba nikumbushe mtazamaji kitu ambacho kilifanyika msimu jana.
Naam.
Kuna bingwa ambaye alikuwa amewekeza tangu msimu kianza kwamba Leicester City itakuwa bingwa.
Naam.
Na ni pesa nyingi sana kusema kweli ambazo alikuwa, maana yake zile odds hakuna mtu alikuwa amepatia Leicester nafasi.
Naam.
Ligi karibu kuisha, akazungumzia na majamaa akamwambia bana, tunataka tupatie hela fulani hii, withdraw ile bet yako. Na alikataa yule bingwa. Kwa hivyo kimsingi ni kwamba haya mambo yanafanyika. Na ukiangalia majuma matatu manne yaliyopita hivi, watu wengi sana walikuwa wanaamini kwamba Lukaku alikuwa anakumaliza akiwa nambari 1. Na tuseme tu ukweli, magoli ambayo alifungwa na Harry Kane, licha kwamba wenzangu wanasema kwamba alikuwa amejituma sana, mengine ilikuwa ni rahisi sana. Na ni dhidi ya list ambayo imemarika, si ile list ambayo ilikuwa msimu ukianza ilikuwa inafungwa kufungwa.
Ni mchezo wa soka ni mpira wa makosa mzee.
Sasa mimi ukiniuliza nitakwambia kwamba huyu jamaa biashara ilipigwa na ile bet ya kila mtu ambaye alikuwa anaenda, maana yake wanasema kwamba ni multi million pesa ambazo zilikuwa zinaenda sababu ya Lukaku kumaliza mshindi, ingekuwa ni multi million zinaenda pale na biashara upigwa. Kuna bingo fulani ambayo inasemekana kule nchini Uingereza alitaka ku expose vile ambavyo kuna baadhi ya klabu kutoka Hispania ambazo lazima zifike angalau kwenye nusu finali ya klabu bingwa bara Europa. Anasema kwamba mauzo ukosa sana katika soka iwapo klabu hizo haziko. Na ukiangalia rekodi kusema kweli, kuna klabu ambazo hazikosi pale, ndio zinawekeza katika wachezaji na nini na nini. Kitu ambacho nasisitiza ni kwamba hauwezi ukaignore suala la biashara hapa. Na binafsi ukiniuliza ni kwamba Lukaku ni mchezaji mzuri sana. Kufunga magoli ukiwa ndani ya Everton, timu ambayo kwamba ambao wanakupakulia ile mipira ya kumalizia, si kama kina Dele Alli, si kama kina Son ndani ya Spurs. Tukimsifia sana Harry Kane vile ambavyo amefunga magoli mengi, tukumbuke ni kina nani wanampakulia mipira akija kufunga. Na tuangalie upande wa Everton, Lukaku anapewa mpira na kina nani akija kumalizia. Kwa hivyo mimi bado naamini sana biashara ilipigwa.
Biashara ilifanyika.
Lakini baada amezungumzia mazingira ambayo yule striker yumo ndani.
Naam.
Kwa hiyo Harry Kane ana wachezaji bora wenye viwango vya hali ya juu. Sio ajabu basi anapachika magoli mwisho wa siku.
Na maanake ukiangalia pia katika orodha yake magoli 26 matano ameweza kuyafunga kupitia mikwaju ya tuta. Ukiangalia Diego Costa kule hayupo katika orodha, lakini ameweza kuyafunga bila hata penalty
Kwenye
Hata
moja.
tuta moja.
Sanchez, tuta.
Lakini tukiangalia pia Harry Kane last season pia amepiga bao 20 na ukiangalia naweza sema English strikers tumeona akina mchezaji kama Jamie Vardy
Naam. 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 Maanake Dele Alli pia
hapo kitambo ukiangalia kulikuwa na akina Kevin Phillips, James Beattie, wangekupigia season moja bao 20, season ya pili mtu atapiga bao 6, bao 7. Lakini ukiangalia Harry Kane nadhani anaendelea akiboreka zaidi.
Ana mfululizo fulani ya.
Kila kunavyoendelea anazidi ku.
weza kufanya mambo, na ni ukweli wa Uingereza, Dele Alli 17, Jermaine Defoe hata kama anakwenda lakini magoli yake 15. Inaonyesha kwamba kweli Uingereza wanazidi kuweza kuimarika wakati ligi inaweza kuendelea mbele. Tuje katika swala moja la kimsingi ambapo ni mechi pia ya Jumapili. Kuna Eibar dhidi ya Barcelona. Baada ya kwamba Real Madrid amempiga Celta Vigo, anasubiri mechi yake dhidi ya Malaga kuweza kuangalia hii.
Malaga.
Na ukiangalia kwamba mechi nyingine zimewekwa Jumamosi, zingine Jumapili saa 11, lakini hizi mbili zimewekwa saa 3 kamili, mechi mbili. Huenda akaandikisha historia ya kuweza kuchukua kikombe hichi cha La Liga Zidane.
Wanahitaji sare tu. Hapo kazi washamaliza. Mzee Zizou pale mwisho wa siku ana kikosi dhabiti. Wachezaji ambao kwa sasa lengo lao ni kuweza kulitwaa taji la klabu bingwa Ulaya.
Naam.
Cristiano, Benzema na kadhalika. Kwa hiyo pale kwa upande wa Malaga nadhani pale watayeyushwa asubuhi na mapema. Barcelona wakubali kuchukua nafasi ya pili.
Waweze kuchukua nafasi ya pili. Mjadala uliibuka kwamba katika magoli yaliyofungwa dhidi ya Celta Vigo, watu wanasema kwamba Real Madrid alibebwa. Uliangalia mechi, uliweza kuifuatilia?
Mechi niliiona nikaifuatilia, na kwa kweli sikukubaliana na referee wa mechi ile. Mimi ni shabiki wa Madrid, lakini nasema naweza nikitumia lugha ya kimombo, I think the referee stole the glory from Madrid.
Naam. Naam.
Bila
Kuwaonea wangeshinda.
kuwaonea wangeshinda.
Lakini akawabeba.
Lakini ile red card ya Iago Aspas, kwa maoni yangu ilikuwa ni penalty kwa Celta Vigo, but kwa vyovyote vile na uhakika bila referee bila nini, form ambayo Real Madrid wako katika hali hii wangemaliza Celta Vigo.
Naam. Naam. Naam, kwa hiyo Sergio Ramos alistahili kuweza kupewa kadi nyekundu baada ya kuweza,
Singesema ingekuwa ni kadi nyekundu, ya njano ingestahili.
alafu akapewa tuta. Na wangepata bao wangeweza kuamsha matumaini, kwa nafikiri labda matokeo angeweza.
Ronaldo ukiangalia form yake kwa mechi, amepick form at the right moment. Ukiangalia alipiga Bayern mabao 5, amepiga Atletico hat-trick, na tunangojea pia tumalizie Juventus katika finali.
Itawezekana hiyo.
Baba mwenye nyumba yule.
Tutakuja hapa juu kuangalia, lakini kuna swali moja naweza kulizungumza ambalo la maana sana. Huyu mkufunzi wa Malaga amecheza Real Madrid. Na wakati ligi ikiendelea La Liga alisema mwenyewe kwamba anaona kwamba ni wakati bora Real Madrid waweze kutangazwa nao pia waweze kuchukua ile taji. Na ndiye anacheza na Real Madrid. Atampa hii ligi.
Niseme kwamba kama anataka kumpa ama hataki kumpa, Real anaenda kupiga mtu. Kama anataka ama hataki. Kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho anazungumzia kuhusiana na ile fainali ya UEFA, na ni vigumu sana Zizou kuacha msimu uende mkono mkavu, kwa sababu anafahamu ni rahisi kuchukua taji la La Liga kuliko ilivyo kuchukua ile Champions League.
Naam.
Kwa hiyo mwanzo kuondoa ile pressure hata akiingia kwenye fainali ya Champions League ni kwanza amalizane na hii La Liga. Sababu gani nasema hivyo? Ukiangalia Juventus safari yao, ni mambo mengine ambayo yatakuja baadaye, lakini kusema kweli wagumu wale. Kwa hivyo iwapo timu ambayo anakuja kucheza nayo Malaga hapa ndio ambayo kizuizi chako kwa kuchukua taji, sioni sababu gani ambayo itakuwa inamzuia Zizou kuchukua. Kwa hivyo huyu wa Malaga awe anataka kumpatia au anataka kumpatia. Hata kwa hivyo tuseme kwamba zile ninio, zile tuseme pepo zile zote zinapiga upande mmoja zikisema kwamba Real chukua, Real chukua. Kocha wa Malaga anataka mwenyewe na pia uwezo Real Madrid pia wako nao. Rashid.
Uwezo wa Madrid wako nao.
Kuna mchezaji pia pale Isco nadhani.
Pia rais wa Malaga
Naam.
Isco ametoka Madrid,
Ilisemekana Isco, yes.
Naam.
ametoka Malaga.
Aha.
Naam, na tutaweza kuangalia sana, lakini pia kuja kuzungumzia hilo swala ni kwamba tumeweza kuona katika mechi ile dhidi ya Celta Vigo akitoka James Rodriguez piga makofi, ishara kwamba hatarudi tena katika klabu ile ya Real Madrid. Huyu mkufunzi Zinedine Zidane amekuwa akitumia vijana tofauti tofauti katika ligi yake, na ukiangalia ni mtu ambaye alipopote alikuwa na maswali mengi zaidi. Zidane ameweza kupitisha ujumbe gani kwa makocha wa soka dunia nzima?
Nadhani wachezaji katika,
Ni mkufunzi bora ama ana wachezaji bora?
niseme wanampa heshima, wanamheshimu. Huyu ni mwanandinga ambaye amechukua mataji karibu yote duniani. Kwa hiyo kila anachowafunza pale wanajua huyu kwa hakika haya aliyotekeleza na ameweza kufaidi. Kwa hiyo nadhani ni heshima anapewa na wachezaji wenye viwango vya hali ya juu.
Ni mkufunzi bora ama ana wachezaji bora?
Ana wachezaji bora na pia ni mkufunzi bora. Umahiri wake ulionekana wakati wa akicheza na Atletico Madrid, ambao Madrid wamezoea kucheza kutumia system ya 4-3-3.
Naam.
But katika mechi ile alipopata jeraha Gareth Bale haikuwezekana kucheza. Tulimwona alimpatia Isco free role ya midfield na Madrid waka revert back to 4-4-2, a basic system in football, na ambayo Isco alikuwa mahali yoyote katika uwanja, ikakuwa na create 2-on-1 situations on every, katika kila sehemu ya kiwanja.
Naam.
Akamuwahi kabisa Diego Simeone, na kwa maoni yangu alionyesha ujuzi wake katika kuifunga, maanake kuifunga timu kama Atletico Madrid mabao 3 ni tumezoea Atletico wanakausha Barcelona mechi mbili bila bila.
Naam. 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 Mechi mbili na wazuri sana na defense yao.
Kati ni mkufunzi bora.
Kwa hiyo kwamba ni mkufunzi bora. Kwa dakika moja tu tuweze
Tungependa kuona ubora wake nje ya Madrid.
nje ya Madrid.
Aha.
Tumalizie Jacob Isia, maana muda unasi. Nataka tuweze kwenda kwa taarifa kwa dakika moja.
Bila shaka kwa upesi niseme kwamba walivyosema, niliangalia juzi tu training moja ambayo imepigwa video na niyo Zizou akiwa na vijana wake wa Real Madrid. Kusema kweli hata sasa hivi alio mzee hivyo anapiga football ambayo inashtua. Kwa hivyo kama kuna mchezaji kama Cristiano Ronaldo niliona anamvisha kanzu kanzu tu kwenye training. Kwa hivyo hawezi kukuleta kiburi. Uko na ile command, imeshinda taji yote, imeshinda kila taji imeshinda. Bado sasa hivi nilivyo nikiwa mzee bado ukija kwa wenye training na kupiga chenga kadha kadha za kukuumiza. Kwa hivyo nadhani kwamba ile heshima kwanza ndio imepata. Akapata kikosi kizuri na wanamheshimu sana pale ndani ya Real Madrid.
Na mimi nasema asante sana Jacob Isia, shukrani kwa kuja katika siku ya leo. Utampata sana katika redio pale Citizen akiwa anafanya vitu vyake katika masuala ya spoti. Michael Were Mukhisi ambaye kwa kweli amekuwepo ulimwengu wa mabingwa Super Sport sana, bado hatuwezi jua atakokuwa, lakini pia vile vile pale katika idhaa ya taifa KBC utampata kuweza kuletea masuala ya soka. Anwar Jafar ameweza kuicheza hii soka na wachezaji ambao baadhi wanacheza soka ya kulipwa na bado wanaifuatilia kwa karibu pia. Shukran sana Anwar Jafar kwa muda wako. Nafikiri tumeweza kuzungumza kwa kirefu masuala ya soka na tutazidi kuzungumza juma linalokuja. Kwa hivi sasa na kwenda moja kwa moja kwa Nimrod Taabu aweze kutupa taarifa katika NTV sasa.